Katika kaunti ya Bungoma, ya Mombasa, kunradhi, wenyeji wameandamana kupinga uamuzi wa mahakama wa kuhalalisha mahusiano ya jinsia moja. Mahakama ya Juu ilishikilia uamuzi huo, wana haki tu ya kuunda kundi la kutetea haki zao.
Maandamano ya kupinga uamuzi wa Mahakama ya Juu, huku wakiapa kuleta mswada bungeni ili kubuni sheria itakayopinga kutekelezwa kwa uamuzi wa Mahakama ya Juu kuhusu haki za binadamu.
We are going to make what is practically possible to make sure that this kind of ruling does not see the light of day. So that is within our purview to legislate, and when the right time comes, which is now, we will be able to do it.
Mwenyekiti wa kamati hiyo Dan Wanyama amekashifu idara ya mahakama kwa kutoa uamuzi huo pasipo kujali misingi ya dini na maadili.
Tunaomba rais wetu pamoja na bunge na wabunge wetu, huu ni wakati wenu, maadamu ni judge imeamua, ni wakati wenu kupigana na hili jambo, kwa sababu itakuwa ni nguvu za bunge na nguvu za judiciary. Tunataka kuwaona wabunge wajitokeze kwenye bunge, wawe ni wenye kukemea jambo kama hili, na tunawapatia mwezi huu mmoja, muwe ni wenye kuleta huu mswada kwenye bunge na iwe ni yenye kupingwa.
Hata hivyo, baadhi ya wakazi Mombasa wametaka jamii ya Mahuntha kutojumuishwa katika vita dhidi ya masuala ya LGBTQ, kwani wao wamezaliwa na jinsia mbili na wanafaa kutambulika kikatiba na kupewa kazi zao.
Wazazi ni lazima tuyapinge mambo haya. Ikiwa sisi kweli tunataka nchi yetu iendelee, tuyapinge haya mambo. Manake baada ya miaka 10 tutakuwa hatuna watoto wa kike wa kuolewa, tutakuwa hatuna watoto wa kiume wa kuoa. Hebu niambieni, rais akija, halo, itakuwaje?
Ivy Wangulu, Look Up TV.
Kamati inayochunguza usajili wa